Wanapokukataa ujue kuwa wao sio walengwa. Mtu akikukataa jua yeye sio mlengwa wa thamani na heshima ulionayo. Mtu anapokataa jua yeye sio mlengwa, maana Mungu kila mtu hapa alimuumba kwa makusudi kamili. Alikuumba kwa ajili ya watu fulani. Halo. Ukiona mtu anakukataa jua yeye sio mlengwa, sio mtu sahihi kwenye maisha ya kwako. Usilazimishe. Paulo mtume aliitwa kwa ajili ya mataifa. Petro kwa ajili ya Wayahudi. Amen. Endelea kujitafuta, usikate tamaa. Wako watu Mungu alikuleta kwa ajili yao. Usikimbilie mapema tu kwamba mimi ananikataa huyo mtu, na Mungu akupe macho ya rohoni. Sio mtu sahihi kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Ni mtu ambaye hajajua nini umebeba, ndio maana ukataa. Angejua nini umebeba, angejua kilichoko ndani yako. Amen. Amen. Simuona mimi mzee upako hapa, mchungaji wako, nina amani siku zote, kwa maana natambua thamani yangu. Natambua thamani yangu. Hata mtu asemaje kuhusu mimi, yo yo yo, siwe sitilii maanani, maana natambua thamani yangu. Yesu alisema niliitwa kwa ajili ya Israeli. Alijua mwalimu wito wake. Sasa niliitwa kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kuna watu umeitwa kwa ajili yao. Wale ambao hawatambui thamani yako, jua hawa mimi sio mahususi kwa ajili yao. Iko siku Mungu atanikutanisha na watu sahihi watakaotambua kilichoko ndani yangu.